Ndugu mtazamaji wa Lusaky TV, ikiwa ni takriban siku chache tu baada ya msiba na pigo kubwa kwa taifa alilopoteza vijana wengi, nguvu kazi ya taifa hii, vijana zaidi ya 70 ambao waliweza kutoka na kufariki dunia, na wengine zaidi ya 50 kuwa majeruhi katika hospitali ya rufaa ya Morogoro na wengine kuhamishiwa Muhimbili kutokana na huduma ya dharura kuhitajika kwa haraka sana. Napenda nikujulishe kwamba tunajifunza nini kuhusiana na ajali hizi. Maana yake ni ajali ambazo huwa zinatokea mara kwa mara. Napenda kuwa karibu nami, lakini tufuatilie mwanzo mwisho, kipi ambacho tunatakiwa kujifunza kutokana na ajali hizi. Lakini cha muhimu zaidi ni wewe kusubscribe kwa ajili ya kujiweka karibu na chaneli yako hii ya Lusaky TV, ambapo utapata kila aina ya habari mbalimbali za uchambuzi, tiba mbadala na mambo mengine mbalimbali ambayo yanaweza kusaidia katika maisha yako ya kila siku. Nipende kuenda moja kwa moja. Unaambiwa miongoni mwa masuala yaliyopata mjadala miongoni mwa jamii ya Tanzania baada ya ajali iliyotokea eneo la Msamvu mkoani Morogoro ni pamoja na uchukuaji wa tahadhari pindi kunapotokea ajali ya aina hii. Mwandishi wa BBC Abubakar Famau amezungumza na kamishina wa operesheni Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Bwana Billy J Mwakatage katika kipindi cha Amka na BBC. Kumekuwa na tabia kwa watu kukimbilia maeneo yanapojulikana kuwa hatari imetokea, tabia ambayo imekemewa vikali na wataalamu wa idara ya zimamoto. Baadhi ya watu walikutwa na umauti walipokuwa wakichota mafuta yaliyomwagika baada ya lori la mafuta kupinduka mjini humo. Lakini kwa nini tabia hii hujitokeza mara kwa mara? Je, ni tahadhari za kuchukua iwapo gari ya mafuta inakuwa imeanguka kwa bahati mbaya, imepatwa na ajali na kuanguka? Kamishina Mwakatage anasema gari lolote likianguka ikiwa na shehena ya mafuta haipaswi kukaribiwa. Mtu yeyote asiye mtaalamu hapaswi kusogelea, na si mafuta tu, ni bidhaa zingine zinazosafirishwa na vyombo vya usafirishaji kama sumu pamoja na kemikali hatari. Kamishina amesema sasa hivi kuna mfumo wa utoaji elimu kuhusu namna ya kupambana na majanga ya moto, elimu inayotolewa kwenye shule mbalimbali. Idara ya zimamoto imepita kwenye shule za msingi na sekondari tukiwafundisha. Tumeanzisha fire clubs zinazofundisha namna ya kuchukua tahadhari wakati wa majanga ya moto ili waelewe madhara ya moto, pia tahadhari za kuchukua. Na tumeanza kwa shule kwa watoto wadogo kujua namba ya dharura, si tu kwa majanga ya moto bali pia uokozi na mengine yote isipokuwa jinai, kuwafundisha kuifahamu namba ya dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambayo ni namba 114, alieleza kamishina huyo. Funzo kwa jamii. Matukio haya yamekuwa yakihatarisha na kupoteza maisha ya watu wengi. Kamishina Mwakatage anasema suala la kutoa elimu kwa umma ni endelevu, si la mara moja, kwani kujua kwa mmoja si kujua kwa mwingine. Moja ya sababu ya madhara kuwa makubwa kiasi hiki ni tamaa ya kufikiri kuwa kuna chochote kinachoweza kumfaa mtu kutokana na ajali. Watanzania wanapaswa kujifunza kutokana na historia, kwa kuwa tukio la moto si mara ya kwanza kutokea nchini Tanzania. Tukio kama hilo liliwahi kutokea huko jijini Mbeya, eneo la Ntokela, maeneo ya Tukuyu. Tukio kama hili lilitokea hasa magari yanapobeba mafuta na kemikali hatari. Hatutaki kuyasogelea isipokuwa wataalamu kwa ajili ya kuondoa hatari hiyo mbele. Pia alisema kuwa faraja kubwa inahitajika kwa walioathirika na tukio hilo kwa kuwapa msaada wa kisaikolojia, kwa sababu janga lilikuwa kubwa na kuathiri akili kwa kuwa limeleta madhara na mabadiliko makubwa sana katika mfumo mzima wa maisha ya watu mjini Morogoro na kufanya mkoa mzima kuzizima. Baadhi ya matukio ya mikasa ya malori ya mafuta Afrika. Januari 31, 2009, Kenya. Moto uliwachoma watu waliokuwa wakifyonza mafuta kwa wakati lori la mafuta lilipokuwa limeanguka huko Molo kaskazini mwa mji wa Nairobi na kuwaua watu 122. Julai 2, 2010, DR Congo. Takriban watu 292 waliuawa wakati lori la mafuta lilipolipuka mashariki mwa kijiji cha Sange. Baadhi ya waathirika Walikuwa wakijaribu kuiba mafuta baada ya ajali hiyo, huku wengine wakitazama mechi ya kombe la dunia. Septemba 16, 2015, Sudan Kusini watu 203 walifariki na wengine 150 kujeruhiwa wakati watu walipokuwa wakijaribu kuiba mafuta. Oktoba 6, 2018, DR Congo tena, takribani watu 53 waliuawa baada ya lori la mafuta kugongana na gari nyingine na kushika moto katika barabara kuu ya mji mkuu wa Kinshasa. Novemba 17, 2016, Msumbiji, takribani watu 93 waliuawa wakati lori la mafuta lililokuwa likibeba petroli lilipolipuka magharibi mwa taifa hilo. Mamia walikuwa wakijaribu kufyoza mafuta kutoka katika gari hilo. Novemba 17, 2016, Msumbiji, takribani watu 93 waliuawa wakati lori la mafuta lililokuwa limebeba petroli lilipolipuka magharibi mwa taifa hilo. Mamia walikuwa wakijaribu kufyonza mafuta kutoka katika gari hilo. Julai 12, 2012, Nigeria, takribani watu 104 walifariki walipokuwa wakijaribu kuchukua mafuta kutoka kwa lori la mafuta baada ya kuanguka kusini mwa jimbo la Rivers State. Oktoba 9, 2009, Nigeria tena, takribani watu 70 walifariki kusini mashariki mwa jimbo la Anambra baada ya lori la mafuta kulipuka huku moto ukichoma magari kadhaa. Hizi ni baadhi ya taarifa ambazo zinakufanya wewe ndugu mtazamaji au wewe Mtanzania ambaye Mungu ameweza kukujalia bado mpaka sasa uko hai, kuchukua tahadhari kubwa katika masuala kama haya yanayohusisha chemicals na mafuta au gesi hatari pale inapokuwa imepata ajali au kutokea itilafu yoyote eneo hilo, hakikisha usogee eneo hilo kwa ajili ya tahadhari zaidi, bali piga simu kwa huduma ya dharura ambayo ni namba 114 kwa ajili ya wahusika waliobobea na shughuli hizo waje kudhibiti kabla madhara makubwa hayajatokea. Hii ni Lusaky TV. Na hiyo ni moja kati ya takwimu barani Afrika ambazo zimeweza kusababisha vifo vikubwa na watu wengi zaidi kupotea kutokana na majanga haya ya mafuta, hususan matenki, magari zinazosafirisha mafuta. Okay, endelea kuwa karibu nasi Lusaky TV kwa kusubscribe. Hakikisha una subscribe na kugonga alama kingine inayojitokeza kwa ajili ya kupata taarifa na notification zote za habari ambazo zinaendelea kuwekwa humu katika chaneli hii pendwa ya Lusaky TV.